Majina naitwa Mwalimu Lumbi Joseph Shani, ni mwakilishi wa walimu wenye ulemavu Tanzania kwenye Chama cha Walimu Tanzania. Tunashukuru kwa uongozi wa Simba na Mo Foundation kwa kutuletea vifaa vya michezo kwa wanafunzi wenye ulemavu. Sisi kwenye Chama cha Walimu Tanzania tunatambua mchango mkubwa unaoletwa na walimu wenye ulemavu. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hata wanafunzi wenye ulemavu lazima tuwatie moyo ili na wao waendelee kusoma, kesho na kesho kutwa wawe viongozi wa baadaye. Lakini kwa suala la michezo tunawahimiza wanafunzi wetu kucheza kwa sababu michezo ni afya. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Walimu Tanzania tunawashukuru sana uongozi wa Simba na Mo Foundation kwa kujali na kuthamini kundi hili la wanafunzi wenye ulemavu, kwamba na wao wanapaswa waburudike kama binadamu wengine, wafanye michezo na wapate afya kwa kupitia michezo kama binadamu wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini isiwe mwisho katika haya, kwa sababu bado tuna mahitaji mengi sisi kama walimu wenye ulemavu, lakini pia hata wanafunzi wetu wenye ulemavu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kuleta maombi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, msisite kutushika mkono sisi watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu unapofanya hivyo unamjali mtu mwenye ulemavu, kwa sababu na yeye aweze kuchangamana na watu wengine na kuto kuonyesha tofauti yoyote kwamba ana shida ya ulemavu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kutushika mkono, muendelee kujumuika nasi, na sisi tunawapenda sana, tunawathamini sana kama ambavyo mmetuthamini na mmewathamini wanafunzi wetu, kwa sababu nyumba yenye mwanafunzi au mtoto mwenye ulemavu si zote, lakini wale ambao wanakuwa na wenye ulemavu ni lazima tuwashike mkono, kuwahamasisha na kuwawezesha kuweza kufikia malengo yao. Kesho na kesho kutwa tunahitaji kuwa na viongozi wenye ulemavu ambao wamesoma sana. Maana hata sisi tunavyozungumza hapa, mimi ni mwalimu mwenye ulemavu na mkuu wangu wa idara Bwana Bundala naye ni mwalimu mwenye ulemavu. Na sisi tumepita tukiwa wanafunzi wenye ulemavu. Tulishikwa mikono na watu mbalimbali mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunaendelea kuwashika mkono wanafunzi wetu, wasijione ni wapweke, wasijione kwamba wananyanyapaliwa, ili waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu ulemavu si kushindwa. Disability is not an inability. Kwa hiyo ulemavu ni kuweza, kwa sababu akili haijalemaa, lakini ni kiungo tu au baadhi ya viungo vimelemaa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufikia malengo, na kwenye michezo tunacheza. Kwa hiyo tuwashukuru sana, asanteni sana.
Jina naitwa Mwalimu Justin Runyoro, mwenyekiti wa Chama cha Walimu kwa Dar es Salaam. Leo tuko hapa shule ya msingi Viziwi Buguruni kwa ajili ya tukio la kupokea vizawadi, vifaa vya wanafunzi wenye ulemavu. Kwanza niwashukuru sana wana Simba, uongozi mzima pamoja na Mo Dewji Foundation kwa jambo hili. Kwa kweli imekuwa mara nyingi wanafunzi wenye ulemavu unasahaulika kwenye michezo, tunaweza kana kwamba wao hawawezi kujiengage swala hili, lakini kwa uongozi wetu wa Chama cha Walimu Taifa, idara ya walemavu, umeweza kupeleka maombi na kupata huu msaada wa vifaa kutoka wana Simba. Tunashukuru sana kwa kuweza kutufikia kwa ajili ya jambo hili, na kama nilivyosema hapa mwakilishi wa walemavu taifa kwamba mlemavu sio kushindwa. Kwa tunapaswa kuwaandaa vijana wetu waweze kuwa vijana wenye nguvu madhubuti, lakini pia kwa ulemavu wao kushiriki mazingira mbalimbali ambayo wanaweza kuwafanya na wao kujumuika katika kujenga taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia niwashukuru uongozi wa Simba katika hii Simba Wiki kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu mnafanya jambo jema, na hili nahakikisha kwamba naamini katika msimu huu ujao wa ligi Simba itafanya vizuri, kwa sababu mmeanza vizuri kuweza kuwaona watu ambao wana mahitaji, na Mwenyezi Mungu anataka jambo kama hilo, kuwaona ambao wana mahitaji. Niwatakie kila la heri Simba Sports Club mwaka huu tufike mbele zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Asante.
Jina naitwa Neema Ezekia, afisa utumishi wa Chama cha Walimu Tanzania. Niko hapa kwa niaba ya kaimu katibu mkuu Chama cha Walimu Tanzania. Mengi yameshazungumzwa na waliotangulia. Pamoja na kwamba ninatoka katika ngazi ya taifa, ninaungana na wenzangu wote waliotoa shukrani za dhati kwa Simba Sports Club kwa kutambua umuhimu wa kuweza kuifikia jamii katika utaratibu ulioandaliwa leo. Jamii hii iliyofikiwa, mmeacha alama kubwa Na wao wataendelea kukumbuka haya mnayoyafanya kwa kuwajali katika vipaji vya michezo, na kwamba pengine mnaendelea kuongeza wigo mpana wa washabiki katika hili. Lakini lengo letu kubwa ilikuwa ni kwamba kujiunganisha na mdhamini huyu wa leo ni kuendelea kuijali jamii inayotuzunguka, kwa sababu wachezaji wanaoifanya Simba leo iko katika hali iliyopo sasa walianzia katika level hizi ndogo ndogo. Kwa sasa tunapoendelea kushikana mikono na kuwatia moyo pamoja na namna ambavyo wamejaliwa tofauti, inaleta pia utofauti wa kuonyesha kwamba kujaliwa hivi hakumaanishi kwamba huwezi kucheza, au kujaliwa kutokusikia hakumaanishi kwamba huwezi kuona mpira. Imefika mipira hapa leo, namna ambavyo mtu anaweza katafuta wakati mwingine kuja kuangalia hii mipira kama ilifanya kazi, inaweza ikageuza historia ya namna ambavyo hawa watoto wamekuwa wakijifunza hapa darasani. Watapenda kusoma, lakini pia kuendelea kupenda michezo zaidi. Kwa hiyo kwa namna pekee mimi pia niungane na wenzangu waliotoa shukrani za dhati kwa kuona jambo hili ni la muhimu na kutenga muda, kwa sababu kama wenzangu wanavyozungumza ratiba za michezo, nani asiyejua katika taifa letu la Tanzania? Mpo bize katika kuinadi Simba Day, lakini mmeweza kuithamini na kupa nafasi shule ya Buguruni Viziwi kwa ajili ya kuwatia hamasa watoto hawa. Baada ya kusema hayo, mimi naendelea kuombea kila lililo jema katika mipango yenu ya klabu. Asanteni sana.
Ni mwendelezo wa wiki yetu ya Simba. Ndani ya wiki ya Simba tuna matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni tukio la hamasa kwa ajili ya kuhamasisha wanasimba kwenda uwanjani siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tukio la pili ni tukio la kurejesha kwa jamii. Na tangu tumeanza wiki ya Simba tarehe 24 ya mwezi huu wa 7, tumekuwa na mfululizo wa matukio mengi ya hamasa. Na leo imekuwa ni tukio la kurejesha kwa jamii, kwa maana ya kuja kutoa misaada hitajika katika shule hii ya Viziwi hapa Buguruni. Na nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza uongozi wa ni walemavu chama cha walimu idara ya walemavu. Wao wenyewe ndio walitoa mapendekezo ya kitu gani wanahitaji, na hili ndio jambo ambalo tumekuwa tukilisisitiza wakati wote. Tunajua wana mahitaji mengi, lakini ukisema hasa wanachokihitaji kwa wakati huo inakuwa na tija zaidi. Vinginevyo Simba Sports Club na Mo Foundation pengine tungeleta sukari hapa na sabuni, kumbe wana kitu kingine ambacho wanakihitaji zaidi kwa maana ya vifaa vya michezo. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Foundation ndani ya wiki ya Simba tumekuja kukabidhi vifaa vya michezo kwa wanafunzi wenye viziwi au wenye ulemavu. Kwa wanafunzi wenye ulemavu. Wao wanatumia vifaa tofauti vya michezo. Ni mpira huo huo lakini unakuwa ni tofauti. Kama ni basketball unakuwa ni tofauti. Kama ni filimbi inakuwa ni tofauti kulingana na hali zao. Kwa hiyo ndiyo aina ya vifaa ambavyo tumekuja kukabidhi hii leo. Lakini hapa Buguruni Viziwi ni kama sample tu. Vifaa hivi vimekabidhiwa katika shule 7 za Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Tumekabidhi hapa Buguruni Viziwi, tumekabidhi Toa Ngoma Kigamboni, tumekabidhi Kongowe, tumekabidhi vifaa hivyo Chalinze, Mlandize, kumradhi, tumekabidhi Mugabe Sinza pale. Kwa hiyo jumla ya shule 7 zimekabidhiwa vifaa hivi vyenye thamani ya shilingi milioni 8. Kwa nachukua nafasi hii kumshukuru Mo Dewji kupitia Mo Dewji Foundation wao kwa kuweza kusimamia na kuliwezesha hili. Na sisi kama Simba makao makuu tumefanya hivyo, lakini hatuwezi kutembelea watu wote wenye mahitaji nchi nzima. Na kwa mantiki hiyo tunasisitiza wanasimba wengine katika matawi yao na wenyewe waende kutoa misaada katika maeneo mbalimbali ambapo kuna uhitaji. Na hili tungependa kuliwekea msisitizo zaidi. Tunapokuwa katika wiki ya Simba, tungependa kuona jamii yote ya Tanzania inanufaika na Simba Sports. Kunufaika kwa maana ya kupata misaada mbalimbali kutoka kwa wanasimba. Wenye uwezo wa kutoa damu wafanye hivyo, wenye uwezo wa kutembelea walemavu na kutoa msaada wafanye hivyo, wenye uwezo wa kuwatembelea wazee wafanye hivyo, wenye uwezo wa kuwatembelea watoto yatima wafanye hivyo, ili mradi ni jamii yenye uhitaji.
Basi tunao wajibu mkubwa wa kwenda kuwatembelea na kuwapa misaada mbalimbali wanayohitaji. Tunafanya hivi kwa ajili ya kutanua wigo wa Simba Sports Club, lakini kubwa kabisa ni kutafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu wa shule hii ya Buguruni Viziwi na walimu wote pamoja na chama chao kwa kuweza kutupokea na kupokea misaada yetu. Nami ni waahidi kutoka Simba Sports Club na Mo Dewji Foundation tutaendelea kushirikiana nanyi kila mnachokihitaji, na lolote ambalo mnalihitaji msisite kutueleza ili tuweze kuja kuwafikishia. Asanteni sana.